Friday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule jijini Nairobi, huku viongozi wa the United Opposition wakiongozwa na Rigathi Gachagua wakitarajiwa kufika kule police headquarters. Wanataka kupeleka malalamishi yao kwa Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja. Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa the United Opposition wamekuwa wakivamiwa mara kwa mara, na hasa kuhusiana na hiki kisa cha hivi punde ambapo Rigathi Gachagua alivamiwa kanisani kule Othaya. Ni jambo ambalo sasa the United Opposition hawana budi ila kufika kwenye ofisi za polisi, kufika kwenye headquarters za Inspector Jenerali wa polisi ili waone kana kwamba watasaidika. Je, ni kwa nini wapo kimya? Mbona viongozi wa polisi wapo kimya kuhusiana na mavamizi ambayo yamekuwa yakifanyiwa Rigathi Gachagua, licha na kuwa ushahidi upo kabisa, ni maofisa wa polisi ndio wamekuwa wakishiriki kumvamia Rigathi Gachagua, lakini kimya kinazidi kutanda kutoka kwa serikali. Hiyo ina maana ya kwamba wanajua ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea, ni kina nani ambao wamekuwa wakimvamia Rigathi Gachagua. Huku nao supporters wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, wanaendelea kujiandaa kwa sababu wao watakuwa wameandamana pamoja na Rigathi Gachagua hadi kwenye ofisi za polisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi, huku supporters wakiendelea kumsubiri Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa the United Opposition, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, leo ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, serikali ya William Samoei Ruto itamkubali na kumruhusu Rigathi Gachagua kufika kwenye ofisi za DC, kufika kwenye ofisi za polisi, kufika kwenye headquarters za polisi? Kwa sababu hii ndio mara ya kwanza tangu Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment ameamua kujipeleka kwenye ofisi za Douglas Kanja, kwenye headquarters za polisi ili waone kana kwamba watasaidika. Mbona wamekuwa wakivamiwa na hakuna hatua yote ambayo imekuwa ikichukuliwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba mavamizi zaidi hayatoendelea kufanyiwa kwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa the United Opposition? Hapo jana, watazamaji wangu, tarehe 29 ndio barua rasmi iliweza kuandikwa na DCP wakisema ya kwamba leo tarehe 30 ndio watakuwa wanafika kwenye ofisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi, ofisi ya the Inspector General of Police Douglas Kanja. Re-notification of intended visit by United Opposition leadership and submission of formal complaints. I write to formally notify you that the leadership of the United Opposition will visit your office on Friday, 30th January 2026 at 10 a.m. for the purpose of officially raising serious complaints and engaging in discussions on the way forward regarding the safety and security of opposition leaders and their supporters. The visit is prompted by sustained attacks, harassment, intimidation, and violation of rights directed at opposition leaders and their supporters across the country. These incidents have been reported to various police stations and relevant commands. However, to date, no investigations, updates, or corrective actions have been communicated or undertaken by the National Police Service. Below is a non-exhaustive list of reported incidents involving His Excellency Rigathi Gachagua, party leader of Democracy for the Citizen Party, and opposition activities. Watazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameandika matukio ama ni mara ngapi ambayo ameweza kuvamiwa hapo chini, na hii list ni kubwa, watazamaji wangu, kwa sababu Rigathi Gachagua tangu afanyiwe impeachment kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza amevamiwa mara 24, na katika hivyo visa vyote ambavyo amekuwa akivamiwa hakuna mtu hata mmoja ambaye amewahi kukamatwa, kumaanisha kwamba the police service imekuwa ikikimya, haijakuwa ikitaka kuwachukulia hatua za kisheria ama kupeana uchunguzi, kwa sababu haya ni mashtaka mengi sana, watazamaji wangu, ambayo ama malalamishi ambayo Rigathi Gachagua atakuwa anapeleka kule kwenye ofisi za polisi. Nataka tu nikusomee mavamizi kadhaa ambayo Rigathi Gachagua alikumbana nayo kuanzia mwaka 2024, watazamaji wangu, Novemba ndio Rigathi Gachagua alianza kuvamiwa, na ukumbuke hiyo tu ilikuwa ni mwezi mmoja baada yeye ya kuvamiwa, baada yeye ya kutolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kupitia impeachment.
Tarehe 28 Novemba mwaka 2024, Rigathi Gachagua alivamiwa kule Limuru, Kiambu County, kwenye hafla ya mazishi. Tarehe 28 Disemba huo huo mwaka 2024, alivamiwa kule Shamata, Nyandarua County. Kuna macriminal ambao walifika pale wakatupa tear gas na wakaharibu magari ya Rigathi Gachagua. Tarehe 18 Januari mwaka 2025 katika Mukunji Grounds in Nyeri Town, kwa rally ya Rigathi Gachagua, Maina wa OTC, the spouse to our leader was ambushed. So hapo ni bibi Rigathi Gachagua ambaye alikuwa amevamiwa. Hii listi ni kubwa watazamaji wangu, na sitaweza kuisoma yote kwa sasa hivi, lakini nitakuwa narejea hivi punde niendelee kuwaelezea nini ambacho kitakuwa kinatendeka kule jijini Nairobi siku ya leo, kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa amesema kwamba atakuwa anafika pale mwendo wa saa 4 na wale viongozi wengine kina Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, Justin Muturi. Hao ni viongozi ambao watazamaji wangu wanatarajiwa kufika kule kwenye ofisi za polisi ama headquarters za polisi kule jijini Nairobi. Habari zingine watazamaji wangu ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba siku ya leo ndio ile kesi ya Rigathi Gachagua itakuwa inasikizwa, impeachment ya Rigathi Gachagua ndio watakuwa wanatoa maamuzi ya mwisho siku ya leo. Je, Rigathi Gachagua alitolewa kwa njia ambazo zilikuwa ni za halali ama alitolewa kwa njia ambazo hazikuwa halali, na yeye ndio anaendelea kukaa ofisini ama yeye tu ataendelea kukaa nje? Watazamaji wangu, kuna hii video ningependa kuwawekea kutoka kanisani, ujumbe kutoka kanisani baada ya Rigathi Gachagua alipovamiwa akiwa kwenye ibada zake kule Othaya, Nyeri County. Kabla sijakuwekea ujumbe, mtazamaji wangu, na kuomba tena uweze kulike hii video na usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Kwamba na mimi ninashangaa wakubwa wa usalama wengine wa nchi ni watu mimi ninajua sababu tulifanya kazi nao. Na hakika kusema ukweli, maofisa wakubwa wa usalama wengine ni watu wako na uzoefu mwingi, wako na sifa nzuri, wengine wanakaribia kustaafu. Mimi najiuliza mbona wanataka kwenda kustaafu, kukubali kubeba mizigo na uchafu wa siasa wakienda kustaafu. Mtu kama huyu Inspector General tulifanya kazi na yeye akiwa GSU Commandant Bwana Kanja. Na nimesema mbeleni na sina wasiwasi kusema hata leo hapa hadharani. He is one of our best police officers. Sasa anaenda kustaafu, mbona anakubali kubeba mambo ya uchafu kama hii? Huyu DCI huyu Amini ni mtu tumefanya kazi na yeye, mimi nimemjua akiwa katika utumishi wa serikali na ninamjua ni mtu ninaelewa, ni mtu ako na uzoefu wa kazi, anajua kazi vizuri. Mimi nilifanya kazi na yeye. Mbona wanakubali kubeba maneno kama haya ya siasa, ya uchafu wa siasa wa watu ambao wanataka kuharibu sifa zao, na wao wametumikia nchi vizuri, wanataka kwenda kuretire, alafu wanakubali watu wa siasa wanaharibu sifa zao namna hiyo.
Na mtazamaji, kwa kweli mavamizi ya Rigathi Gachagua yamekuja kukasirisha wahubiri wa Mungu. Kanisa limekasirika na vitendo ambavyo vimeanza kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto kuwadhuru watoto, wamama, wakongwe ambao walikuwa wamehudhuria kanisani kule Othaya, ambako naye naibu wa rais alikuwa ameenda kufanya ibada zake za siku ya Jumapili. Mpaka siku ya leo, watazamaji wangu, hakuna ripoti yoyote ambayo imetoka kwa polisi, kutoka kwa Inspector Jenerali wa polisi mwenyewe. Alisema ya kwamba wanakashifu na kulaani hicho kitendo, lakini ni hatua gani ambayo imechukuliwa ili kuzuia mavamizi zaidi kwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ama kwa viongozi wengine wa the United Opposition? Mavamizi ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akikumbana nayo ni serikali imekuwa ikisababisha, kwa sababu wengine wanaonekana wanatupa tear gas, wamevaa uniform ya polisi, wako na bunduki. Sidhani kana kwamba kama Rigathi Gachagua anaweza kuwa na uniform zake na bunduki pamoja na tear gas ili aweze kujivamia, kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanasema ya kwamba haya mavamizi ni Rigathi Gachagua mwenyewe amekuwa akijipangia. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha, hasa kuhusiana na matukio ya siku ya leo ambapo Rigathi Gachagua kwa kule jijini Nairobi atakuwa anafika kwenye headquarters za polisi. Na pia siku ya leo tutakuwa tunajua kuhusiana na ile impeachment yake ambayo ilifanyika pale mwaka 2024. William Samoei Ruto naye yuko kule Kisumu County kuendelea na ziara zake za kisiasa na maendeleo na kuendelea kukipigia debe chama cha UDA na kuendelea na ajenda ya two term. Kwa hivyo mtazamaji wangu, mengi zaidi nitakuwa narudi vipunde niendelee kukufahamisha, na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nawakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.